Lakini vijana na wanawake wa ACT Wazalendo watakuwa pale Rufiji kwa siku kadhaa kufanya shughuli za kijamii. Na tunafanya shughuli hiyo ya kijamii Rufiji katika kuadhimisha miaka 10 ya ACT Wazalendo, lakini pia kuwafikia wana Rufiji na kuwaambia ACT Wazalendo ipo pamoja nao. Baada ya kutoka Rufiji, chama kitaelekea Kilimanjaro. Na hapa sasa nitangaze rasmi mikutano ya kidemokrasia kama inavyoelezwa kwenye katiba ya chama cha ACT Wazalendo imerudi rasmi. Na katika kusherehekea miaka 10 ya ACT Wazalendo, tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa kidemokrasia Moshi. Mkutano huu wa kidemokrasia Moshi, mgeni rasmi atakuwa kiongozi wetu wa chama, mama yetu mpenzi, ndugu Dorothy Semu, na atakutana na wanachama wake wa ACT Wazalendo ambao watazungumzia chama chao pamoja na mambo mengine. Mkutano huo wa kidemokrasia utaambatana na uzinduzi wa nembo mpya ya chama pamoja na bendera mpya ya chama cha ACT Wazalendo. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na ushiriki huu mkubwa wa mkutano wa kidemokrasia na kwamba wanachama wote wa chama cha ACT Wazalendo kutoka pande zote za nchi wataenda Kilimanjaro kujumuika, lakini chama kinazidi kutoa rai kwa wanachama wake kwamba baada ya mkutano wa kidemokrasia tutakwenda kufanya shughuli za kijamii kote Tanzania. Na shughuli hizo za kijamii zitakuwa: moja, kuchangia damu kwenye Benki ya Damu ya Taifa, maana kwamba Tanzania bara watachangia damu pamoja na Zanzibar pia watachangia damu kwenye Benki ya Damu ya Taifa. Mbili, kufanya usafi kwenye masoko mbalimbali kwenye mikoa yetu. Tatu, kufanya usafi kwenye hospitali mbalimbali kwenye mikoa yetu pamoja na kwenda kuwafariji wagonjwa. Hizo pia ni shughuli mbalimbali za kijamii ambazo zitaambatana na maadhimisho ya miaka 10 ya ACT Wazalendo. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 4 ni siku kubwa sana kwa wana ACT Wazalendo kwa sababu kutakuwa kuna mkesha mkubwa sana hapa makao makuu ya chama Magomeni, na pia mkesha mkubwa pale Zanzibar kwenye ofisi ndogo za chama Vuga. Mkesha hii itaambatana na kushusha na kupandisha bendera mpya za chama.